Kwa Wakenya wengi wanaoishi mashinani, ukulima ndio uti wa uchumi wao, iwe kwa kiwango kikubwa, kidogo au kiwango cha wastani. Ukulima ndio kila kitu kwao na wanafahamu fika kuwa wakipanda pantosha, watavuna pankwisha. Wakulima hawa aghalabu wamejipata wakilia shambani kwa mazao duni. Haya yote yakisababishwa na kubadilika kwa hali ya anga, matumizi ya njia zilizopitwa na wakati kurutubisha mchanga, hasa katika kipindi hiki teknolojia inashika shina hadi katika sekta ya ukulima duniani. Ikifika ni kuboresha kilimo, wakulima magharibi ya Kenya wameamua kutumia mfumo wa dijitali ili kuongeza na kudhibiti kiasi cha mazao yao. Hata kama huku ni mashinani, wanaenzi zoezi la kilimo linalotumia teknolojia ibuka. Tulifunga safari hadi eneo la magharibi mwa Kenya kujifunza jinsi wakulima wanalima kwa kutumia teknolojia ibuka na vile wamesaidika na shughuli hii. Bungoma ni kaunti ambayo imebarikiwa na njia nyingi za kusaka riziki. Mandhari ya kupendeza ambayo ni ya kijani kibichi ni kitambulisho kuwa ukulima u katika moyo za jamii za hapa, rutuba ya mchanga hapo ikiweka muhuri kauli hii. Kaunti ya Bungoma, eneo la magharibi ya Kenya, taswira ni tofauti, kwani wakulima eneo hili wameamua kutumia teknolojia kama suluhu. Ungana nami nikikutana na Medina Wanjala aniarifu jinsi teknolojia ni suluhu katika sekta ya kilimo. Huyu ni Medina Wanjala, mama mjane ambaye shughuli za utendakazi wake kila siku zimepangwa. Baada ya kufanya shughuli za hapa na pale nyumbani, yeye hujituma shambani. Kwake ukulima ndio anaoupa kipaumbele daima. Hivi majuzi ghala la mahindi lilijaa hadi pomoni kama ilivyo mazoea katika shamba lake. Anayaanika juani yakauke kama mbinu ya kuhifadhi. Zao la msimu huu ni la kufurahiwa na kila mkulima. La mno, nafaka zake hazijaathiriwa na wadudu. Bali na ukulima wa mahindi, Wanjala anajihusisha na kilimo cha mihogo. Anatupa ziara katika shamba lake kushuhudia mpangilio wa ukulima hapa. Kulingana naye, siri ya zao bora wakati wa kupanda mihogo ni kutumia mishe au mizizi mipya. Haya yote aliyafahamu kwa hisani ya app ya Nuru. Nuru ni app inayoendelezwa na kuimarishwa na shirika lisilo la serikali kwa jina Plant Village. Bali na kaunti hii ya Bungoma, Busia na Kilifi pia zinajivunia mradi huu wa kujaribu utendakazi wa app hii. David Hughes ni mwanasayansi wa entomolojia ambaye alianzisha app hii ya Nuru. Medina ananiarifu kuwa uzuri wa app hii ni jinsi ambavyo inasaidia kama fimbo ya mbale inayoua nyoka, zaidi ikifanya ugunduzi wa maradhi katika mihogo, mahindi na ngano. Iwapo wewe ni mkulima na umekuwa na tashwishi juhudi za app ya simu kupiga jeki mazao shambani, basi shamba la Medina linafaa kuwa mboni ya kukuonyesha taswira na kukubadilishia mtazamo huo hasi. Tunamwomba Medina atuarifu jinsi app ya Nuru imemwashia nuru ya kukabiliana na njaa.
Please show me the third leaf that does not look healthy from the bottom of the plant. Please take an image of your field. After looking at 6 leaves, I think your plant is healthy.
Imetusaidia sana kwa sababu kitambo hatukuwa, kwanza kabisa hatukuwa na muhogo, na venye tumesimama hivi tuko na mbegu safi ya muhogo ambayo kitambo tulikuwa tunapata ile mbaya na haikuwa inaweka, lakini tangia hiyo mwaka saizi kuna mabadiliko.
Mbinu mbadala zinawezesha katika mapito tofauti tofauti ya kilimo.
Yaani at least tuna kitu ya kukula, si njaa kama kitambo. Tungevuna kama hii mwaka tumevuna mahindi gunia kidogo, alafu unaona muhogo iko pale, tunaenda kung'oa muhogo inakava hiyo part. Kumwoko nakwo so vyalile mbolera ta.
Unasema kwamba umoja ni nguvu. Kuungana kwa wakulima hapa Bungoma chini ya uongozi wa Medina Wanjala ni njia mwafaka ya kuwekana nguvu katika safari ya kuboresha kilimo.
Vijana kwa wazee wote wakikongamana bila kukosa. Aghalabu wao hukutana kufundishana jinsi ya kuboresha ukulima wao kwa kutumia mbinu mpya au mbadala. Tunakutana na David Olua, mkulima anayetumia app ya Nuru hapa Bungoma. Olua amepokea ujumbe wa kidijitali unaoarifu kuwa kuna uvamizi wa wadudu waharibifu katika shamba lake la mihogo.
After looking at 6 leaves on your plant, I think it has CMD, cassava mosaic disease. Would you like to get advice on how to manage cassava?
Iwapo Olua atapuuza, basi kilio cha mtema kuni kitamwandama wakati wa kuvuna.
Nimeanza kuitumia mwezi wa tatu tangu nipate, na sasa inaweza nisaidia kutambua magonjwa kwa mimea yangu, kwa mahindi, kwa maharagwe, kwa muhogo na mimea yote.
Magonjwa yanayoathiri mmea wa mhogo ikiwa hayatagunduliwa kwa mapema huleta hasara kubwa na kulemaza juhudi za mkulima. Asilimia kubwa ya wakulima kaunti ya Bungoma hutegemea kilimo kwa mahitaji yao ya kila siku. Kelvin Nyongesa ni afisa wa upanuzi huku Bungoma katika shirika la Plant Village. Anatuhakikishia kuwa idadi ya wakulima ni kubwa sana ikilinganishwa na maafisa wa kilimo. Iwapo si uwepo wa app ya Nuru, shughuli ya kuwasaidia wakulima hapa ingekuwa sawia na kushuka mchongoma.
One lead farmer is having up to like 20 to 30 farmers. So for that it's easy to circulate the app and or to go around taking the diseased plants, taking the photos and sending through the app. So with that we can reach so many farmers than me working with individual farmers.
Masomo ya kidijitali yamepiga jeki juhudi ya wakulima kutumia na kueneza habari kuhusu Nuru. Hata hivyo, matumizi ya simu ya smartphone hapa Kenya bado yanafanyika kwa kiwango cha chini mashinani.
Biggest challenge with farmers using the app is also on issue of, let's say, there's some kind of illiteracy to some farmers. They don't know how to use a smartphone, and you have given a farmer smartphone to organize the group. So you find that most farmers, we take a lot of time to train them, and even some we end up shifting the phone to someone else.
Shughuli ya kuhamasisha wakulima kuhusu app ya Nuru imekuwa yenye manufaa Bungoma. Haya ni kwa mujibu wa Winnie Anyango, afisa katika Plant Village hapa nchini.
Important part also of Nuru, like right now we find that climate change has been a very, I can say, a global pandemic, and it gives advice to farmers on how to adapt and build that resilience towards climate change.
Mpango huu wa Plant Village unatarajiwa kuanzisha mipango kama hizi katika kaunti tofauti humo nchini, ila inategemea kujitolea kwa serikali za ugatuzi. Shirika la Plant Village limeweka vijana katika mpango huu wa kuboresha kilimo kutoka mataifa mengine ya Afrika kama vile Tanzania na Burkina Faso. Azimio likiwa kupigia debe kilimo kama njia ya kusaka tuma kati ya vijana. Baada ya siku nzima ya kulima, ni majira ya kurejea nyumbani ili kupumzika. Medina ndiyo tegemeo la riziki ya kila siku katika familia hii. Wakati mazao yanaongezeka pale shambani, furaha na tabasamu inasambaa kwa kila mja wa familia yake. Irene Mwangi, KUTV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.